Na mpendwa mtazamaji wa Afrika TV, tumesema kwamba usimdhalilishe mke wako. Na katika mambo ambayo ukiwa wewe unamdhalilisha mke wako kwa mambo hayo, jua kwamba yale mambo hatoyasahau mke wako, yatakuwa yanabaki kwenye akili yake na moyo wake. Na mambo ya hatari mno ambayo ukimdhalilisha mke wako hatoyasahau, hata akikwambia amekusamehe kwa ulimi wake akasema mume wangu nimekusamehe, ni kwamba bado atakuwa hajakusamehe. Mambo haya ni kule unapokasirika alafu ukampiga au kumtukana mke. Ukimpiga mke, ukimtukana, hata akikwambia amekusamehe kwa ulimi wake, chunga sana kupiga. Kupiga hakutengenezi, hasa hasa kwa mkeo. Upo wakati ambao unaweza ukapiga, lakini sio kile kipigo cha kumuumiza. Kuna kipigo maalum ambacho hata yeye mwenyewe pia jua, hapa mimi kama natakiwa nikae sato, sawa, nimekosea. Na ukimtukana mke, na wapo watu wengi sana wanawatukana wake zao, tena matusi makubwa. Mwingine anamuita mke wake mbwa, mwingine anamuita mke wake wewe mshenzi wewe nini, yote matusi haya. Kwa hiyo haya ujue, anatulia mtoto wa kike, anajikaza, lakini hayaondoki, na kila yakikaa kwenye roho yake basi mapenzi yanapungua. Na vile vile kumtukania baba yake au mama yake. Mwanamke ukimpiga, ukimtukania baba yake au mama yake, elewa kwamba hivi ni vitu ambavyo havitoki katika moyo wake wala akili yake, hata akikwambia amekusamehe. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ni usia wangu nakupa wewe mume, babie sheghele. Elewa kwamba mwanamke hatakiwi adhalilishwe, anyanyaswe, atukanwe, apigwe, atukaniwe babie, atukaniwe. Kwanza wewe ni akili ya vipi uwatukane wazazi wako? Wale ni wazazi wako, wazazi wa mkeo ni wazazi wako, baba yake ni baba yako na mama yake ni nani? Ni mama yako. Usia wa pili, ahsin muamalatak, ahsin muamalatak lizaujatik tuhsin ilaik. Fanya muamala mzuri na mke wako, fanya muamala mzuri na mke wako, na yeye pia atakufanyia muamala mzuri. Ukimfanyia mambo mazuri, na yeye atakufanyia mambo mazuri. Kaa naye vizuri, na yeye atakaa na wewe vizuri. Ashirha annaka tufadhiluha ala nafsik, muonyeshe mke wako kwamba wewe unamfanya bora kwenye nafsi yako, unamwona ni mtu bora kuliko watu wengine. Lakini kuna watu ambao wanavifanya bora vitu vingine kuliko wake zao. Mtu anamfanya bora rafiki yake nje huko, anaweza akakaa naye nje huko mpaka saa 6 za usiku, mtu ndo anarudi nyumbani, mtoto wa watu kaweka chakula, atakakula na mume wake, kajipara vizuri, anamsubiri mume wake mpaka mume anakuja, mtoto wa watu anakoroma, amepitwa na usingizi, na mtu hawezi kujikaza na usingizi Kwa hiyo akija tena pale amvumburushe nini, na saa nyingine atakula pia, atasema nimekula kwa rafiki yangu chipsi huko. Haya si mambo mazuri. Kwa katika usia ambao nakupa wewe mpendwa mtazamaji, wewe baba mwenye nyumba, ni kwamba mfanyie mke wako muamala mzuri. Kuchelewa nyumbani bila sababu sio muamala mzuri. Kwa hiyo ukimfanyia muamala mzuri, ni atakufanyia muamala mzuri, alafu aone kwamba wewe unamfadhilisha, kwamba unamfanya bora katika nafsi yako. Wa annaka harisun ala isadiha, na kwamba wewe unapupa ya kutaka kufanyaje, kumpa raha apate ule utamu wa ndoa. Wa muhtamu bisihatiha, na halikadhalika unaishughulikia na kuijali afya yake. Anapoumwa basi unaangaika, unampeleka hospitali. Anapoumwa na wewe unakuwa una raha na huna raha. Na kama tunavyojua kwamba akiumwa mpenzi wako na wewe pia waumwa, lakini sio mkeo waumwa wala ndio huna habari kabisa, yani mpaka ahisi kwamba huyu mume wangu wala hanijali mimi. Hapana, usifanye namna hiyo, utakosa mapenzi ya mke wako. Alafu mpendwa mtazamaji, vile vile inatakiwa kuna kitu usikisahau. Tadhakkar anna zawjataka tuhibbu an tajlisa litatahaddatha ilaika wa ma'ak. Kumbuka kwamba mke wako anapenda akae na wewe, akupe alichonacho rohoni mwake, akupe alichonacho moyoni mwake, azungumze na wewe.
Mke wako ndo anavyotaka. Kwa hiyo rudi mapema nyumbani, tafuta fursa. Umeshatoka kazini, basi kaa na mkeo, zungumza naye, umsikilize naye atazungumza nini, atakupa nini. Kuna mambo ya maana anataka kukupa, anataka kutoa yaliyo katika moyo wake, mazuri yalionayo akupe, lakini sasa watu wanakuwa hawana muda. Kwa hiyo cha msingi, kumbuka kwamba mke wako anapenda swala hili la kukaa na wewe, urudi mapema nyumbani ukae naye. Fala taud ila albaiti muqtiba alwajhi abisa almahya samitan, usirudi nyumbani hali ya kuwa uso umeukunja. Uko nje unafurahi, unacheka na watu vizuri, lakini ukishakaribia nyumbani tayari unataka kuingia kwa mkeo, basi unaingia umekasirika, uso umeukunja, Alafu tena samitan, umetulia kimya, husemi lolote. Yani mtu anaingia nyumbani kwake amekuwa kama vile bubu, kumbe uko nje asema kama vile kitatarangi, kama mtu amemeza kaseti, Lakini pale nyumbani kwa mkewe haongei, mtu amenyamaza kimya kama vile anyolewa, amekaa kimya mtu pale nyumbani kama vile kapigwa enzap, kakaa kimya kweli kweli, hata kuongea hataki. Sasa haya ni mambo ya vipi? Mwenzio yuko pale, ongea naye, wewe hutaki kuongea naye. Mtu amekaa kimya kama pigwa rukia, Au kama vile nani amepigwa enzap, yani enzap ametulia kimya, hatikisiki huku wala huku. Mapenzi gani haya? Nyumba gani? Wewe mume gani wa namna hii? Mke ataka kubofywa bofywa, ataka kusemwa semwa kidogo maneno mazuri, Saa nyingine mwambia mtoto midomo kama zambarau, mtoto sijui kama umejiumba mwenyewe, sijui, yani zile sifa sifa zile. Lakini sasa wewe umeingia kimya kama kumeingia sijui mwizi, sijui kitu gani hapo nyumbani, nataka kufanya nini? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo si mazuri. Usia wangu nakwambia ulifahamu hilo kwamba kumbuka kwamba mke wako anapenda akae na wewe, azungumze nawe. Kwa hiyo usirudi nyumbani hali ya kuwa jiuso umelikunja, limekaa baya kama jigari bovu, haipendezi. Na ukifanya hivyo, fa inna dhalika yuthiru fiha alqalaq washukuk, jambo kama hilo linatibua au linaleta linaleta yani shaka katika moyo wa mkeo. Mke wako anakuwa na wasiwasi, hivi huu jamaa anipenda mimi au vurugu tu? Imekuwa mtu mwenyewe hata kuongea haongei, anaingia hapa uso ameukunja, wakati mtu anatakiwa uingie na tabasamu. Ingia kwa mwenzako unayempenda, unaleta tabasamu. Tabasamu kunapatikana tafsiri nyingi, ni kwamba huko rohoni kwake pia kuko safi. Lakini sasa wewe waingia pale nyumbani umekasirika, alafu umenyamaza kimya, hii si nzuri. Kwa hiyo usifanye namna hiyo. Usia wa tatu, la tufridh alaiha ihtimamatika shakhsia, yani ni kwamba usitake mke wako awe anakuwa na yani kule kupenda vitu vile unavyovipenda wewe, yani kama vile ulivyo wewe na yeye awe hivyo hivyo. Kwa mfano wewe umesomea labda mambo ya geography, umesoma mambo ya sayansi ya udokta, ya utabibu, basi mke wako naye wataka kumlazimisha awe kama wewe, yani naye apende mambo hayo hayo. Hivyo sivyo, wanadamu sivyo tulivyoumbwa. Kuna ikhtilafu. Wewe ukipenda hiki, mwenzio apenda hiki. Wewe ukipenda hiki, mwenzio apenda hiki. Lakini sasa wewe kwa sababu wapenda bada, kwa sababu wewe ni mdigo, basi mwana wa kike naye wataka apende bada tu. Umemwoa mtoto watu wa kirangi, kuna kumchukua haubi huko, na yeye wataka apende bada tu, apende bada tu. Mwache ale kwa kadiri ya uwezo wake, lakini usimlazimishe vile unavyovipenda wewe na yeye naye avipende hivyo. Hapana, usitake awe kama wewe, haiwezekani. Kuna ikhtilafu kwa watu, huyu kwa hivi, huyu kwa hivi. Lakini kuna watu wengine amlazimisha mkewe lazima awe kama alivyo yeye. Hili ni jambo ambalo haliwezekani na linaweza likakosesha utamu wa ndoa na furaha ya ndoa hapo nyumbani. Jambo jingine ambalo ni usia nataka kukupa wewe mpendwa mtazamaji, baba mwenye nyumba, wewe mume wewe, ni kwamba kun mustaqiman fi hayatik, kuwa na msimamo katika maisha yako. Yani nyooka, usiwe ni muwaja, umepindapinda, huna msimamo, unakuwa kama vile bendera imaa, mara uko huku mara uko na hawa, yani huna msimamo, hueleweki. Kuwa na msimamo. Utakapokuwa na msimamo, Takun hiya kadhalik, yeye pia naye atakuwa kama wewe, kama hivyo ulivyo naye atakuwa hivyo hivyo. Akishakuona kwamba mume wangu ni mtu mwenye msimamo, msimamo wake ni huu, kwa hiyo na yeye pia atakuwa na msimamo huo. Kwa hiyo kuwa ni mtu mwenye msimamo. Wahadhar minan nadhar ila ma la yahillu lak, tahadhari sana, tahadhari sana kutazama vitu ambavyo si halali yako. Maana kuna watu wana macho mia mia, macho hayalali, macho mtu ameyasokoa, kazi yake ni kuangalia vile visivyomuhusu, ni kuangalia vitu ambavyo si halali yake. Wapo watu. Kwa hiyo usia wangu, tahadhari sana kuangalia vitu ambavyo si vyako, tahadhari sana. Alafu sawaun fi tariq au fi shashati tilfaz, ni sawasawa ni njiani au katika nani, runinga. Iwe ni njiani au katika runinga. Ukitembea na mkeo njiani, basi isiwe macho mia mia, akipita mtoto wa kike huko umemwangalia, mtoto watu kakaa pale umemwangalia, au kwenye TV umekaa basi umemsokolea macho ile anayesoma taarifa ya habari. Mimi siku moja alinikuta, lakini sikukusudia hivyo. Mke tu alipata wivu akaja akaleta tabu, anamwambia sheghele naye huyu, wallahi Mwenyezi Mungu amrehemu. Yani nimekaa naangalia taarifa habari, lakini sasa huyo anayesoma taarifa habari hivyo alivyojipara, simwajua tena mabinti hawa akisoma taarifa habari walivyo. Sasa mimi nasikiza kuna habari ilinigusa sana, kumbe mwenzangu anchungulia bwana, aona vile nilivyosokwa macho, basi alikuja moja kwa moja akaizima puf. Nilicheka mwenyewe baada ya kukasirika, basi nilicheka nikajua wivu mamesheghele umempata. Lakini kuna watu hasa akisikia taarifa ya habari yasoma na fulani binti fulani, basi haondoki na yeye hasikilizi taarifa habari wala ukimuuliza taarifa habari imesema nini, hana hata moja. Kumbe alikuwa amwangalia mwana tu alivyojipara na nini, nywele zimewekwa hivi na nini. Msifanye namna hiyo, wake zetu wana wivu jamani, tutawaumiza. Mkitembea barabarani basi macho ya ghudhu, macho yenu yasiangalie vitu vya watu, na kwenye ma TV pia basi angalia vitu ambavyo ni vya halali, msije mkawaumiza wenzenu bure. Nadhani kwa leo tuishie hapa. Hizo nasaha nilizokupa tano hizo, zuie hizo, zifanyie kazi inshallah. Kipindi kijacho tutaendelea na nasaha nyingine. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.